Kamworor ambaye pia ni bingwa dunia katika mbio za nyikani alitarajiwa kujikatia tiketi Olimpiki pamoja na mkinzani wake mkuu mshindi wa nishani ya fedha katika mbio za nusu marathoni duniani Bedan Karoki, lakini mambo hayakuendea walivyotarajia, huku Karoki akijiondoa kwanza ikiwa imesalia mizunguko 8 baada ya kuumia mguu. Kamworor vilevile alijiondoa ikiwa imesalia raundi 3 huku akidokeza kuwa alitatizwa na maumivu ya tumbo. Mbio hizo zilitwaliwa na mshindi wa nishani ya shaba katika mbio za mita 10,000 kwa wanaume kwenye mashindano ya riadha duniani mwaka 2013 Paul Tanui aliandikisha jumla dakika 27 na sekunde 46.15. Chipukizi Charles Yosei Mneria mwenye makao yake nchini Japan alinyakua nafasi ya pili katika muda wa dakika 27 na sekunda 57.07. Wilfred Kimitei alikuwa watatu.
Kilichobaki sasa ni kuangazia mazoezi yangu na kuomba Mwenyezi Mungu kuweza kuniwezesha itakapofika siku hiyo niwe na afya njema, afya bora na niweze kukimbia vyema.
Bingwa Afrika wa mbio za mita 400 kuruka vizuizi Maureen Jelagat alidhihirisha usogora wake katika mbio hizo huku akifika utepeni wa kwanza baada ya sekunda 57.35. Jane Chege na Florence Wasike walimaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia.
Sana. Nilikuwa nataka tu nikuwe number 1 because of the time nilikuwa nimeweka South Africa.
Namwona the only
So niko ndani ya Rio.
Kenyan, the only African Winter Olympian.
So I needed the position only. Yeah.
Bingwa mara tatu Olimpiki Asbel Kiprop aliendeleza msururu wake wa matokeo bora msimuni aliposhinda fainali ya wanaume ya mbio za mita 1500 na kuwapiku Elijah Manangoi na Ronald Kwemoi walioridhika na nafasi za pili na tatu mtawalia.
Nice track. I mean, the track is a little bit faster despite the altitude, and the fans are amazing. These are the greatest fans I've ever seen in Kenya during trials. And I believe the government will renovate this track and build where the fans will be sitting.
Bingwa dunia mbio za mita 3000 kuruka vizuizi na kidimbwi cha maji Hyvin Kiyeng aliziparakasa mbio hizo katika muda wa dakika 9 na sekunde 28.33 na kutoa ushindi. Beatrice Chepkoech na Lydia Chebet walimaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia. Mshindi mara nne wa dunia Ezekiel Kemboi alimaliza watatu kwenye fainali ya wanaume nyuma ya mshindi Brimin Kipruto na Conseslus Kipruto. Bingwa dunia katika mbio za mita 800 David Rudisha aliorodheshwa tatu kwenye fainali hiyo iliyotwaliwa na mshindi wa nishani ya dhahabu kwenye mashindano ya chipukizi duniani mwaka 2013 Alfred Kipketer. Ferguson Rotich alimaliza wa pili. Kwa upande wa kinadada Margaret Nyairera aliwapiku Eunice Sum na Winnie Chebet na kuibuka mshindi. Bingwa dunia katika mashindano urushaji sagai Julius Yego alijikatia nafasi ya kushiriki kwenye michezo ya Olimpiki kwa mara ya kwanza alipomaliza kwanza. Alex Toroitich na Nelson Yego walimaliza katika nafasi za pili na tatu. Jumla ya wanariadha 52 walioteuliwa wanatarajiwa kuingia kambini kuanzia Julai 4 mjini Eldoret. Na baada ya kukamilika kwa siku ya pili ya mashindano ya kuiteua timu ya taifa itakayoshiriki katika michezo ya Olimpiki, ni matumaini ya kila Mkenya na haswa wale wateuzi wa timu hii kwamba Kenya itaweza kupiku matokeo yaliyofikia katika mashindano ya mwaka 2012 kule jijini London, ambapo iliweza tu kujishindia nishani mbili za dhahabu pekee, ikiwa ni katika mbio za mita 800 akiwa ni David Rudisha na vile vile katika mbio za mita 3000 kuruka vizuizi na kidimbwi cha maji kupitia kwa Ezekiel Kemboi. Nikiripotia Darubini Michezo kutoka katika uwanja wa Kipchoge Keino mjini Eldoret, mimi ni Bernard Okumu.